Nikaja ni Kagera. Umeona, kwa hiyo tiketi yangu nampa Yanga. Tena naziona kabisa sio goli moja. Na milioni 50 imetoka, lakini kumbe vibali hawajalipa.
Julikana.
Sasa una viongozi gani wa City? Ndio timu ya kwanza ilienda kuleta hamasa kupitia mashabiki. Umeona? Kwenda. Sasa hivi kuna viashiria vingi sana vya kuonekana hawa sio Tabora.
Hapa zinasema kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Clementino kuna
Ndio. Na hili jambo lilivyoanzishwa, Karia faida yake aliiona mapema. Huu msimu ndio ulienda kuonesha Dismas Ten ana ukubwa kiasi gani kwenye kuongoza.
Dismas Ten
Hey, wakimbie kuliko Yanga kwa sababu watakuwa na hali ngumu sana kwenye kukaba kila. Koffi Olomide ni engineer ujue wa umeme.
injinia umeme zaji.
Wa umeme. Dakika ya kwanza kadi nyekundu.
Unachukua kadi nyekundu. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini uweke milioni 50 kwa dawa? Offen Chikola. Hatari sana mwanangu huyo.
Mwanao kabisa.
Chikola.
Karibu sana Touchline ya Finest Online ambapo huwa tunakuletea vichwa vya habari vikubwa kimichezo nchini Tanzania ambapo vinakutanisha mimi pamoja na Miraji mara moja kuzipiga stori za kisoka ambapo tunakuwa tunawezeshwa na wababe wataalamu wa bima nchini Tanzania MJ Insurance ambao hao wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti tofauti ambazo wewe unakutana nazo za kibima. Kumbuka ya kwamba ni MJ pekee ambapo unaweza kupata bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Hapa namaanisha pikipiki, bajaji pamoja na magari, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya kilimo inapatikana MJN, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara pia utaipata MJN, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo pale, floor namba hii namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza kuscan na ukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunazikata stori kali za kimichezo ambazo zimenikutanisha mimi na yeye leo. Lakini vile vile ukumbuke mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji, nikimaanisha kwamba wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima muda ambao unauhitaji. Bila kusahau kwamba namba yao ya mawasiliano ni hii hapa unaiona hapa. Lakini upande wa kushoto tumewezeshwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na vionjo vionjo kama unachokiona kwa Miraji mara moja hapa kinapatikana Kauga Kanzu Classic.
Nyama.
Lakini vile vile wanapamba maharusi wa kiume ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Na hii ni kwa Dar es Salaam, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, Che Guevara.
Oyo.
Miraji, katika majina yako mengi ambao watu wamekupa, mimi nalikubali sana Che Guevara.
Cheki Ovala eh?
Kwanza kimo unafanana Che Guevara, umbo umbo hivi unafanana Che Guevara.
Mwenyewe.
Sasa isipokuwa Benchika mlifanana sana.
Benchika eh?
Benchika mlifanana sana Uchebe.
Na kapteni.
Kapteni kutoka Belgium.
Ubelgiji.
So mchezo.
Mwanangu timu anapenda kuniita kapteni. Hapa anaivuta kabisa.
Anaivuta kapteni.
Kapteni. Hatari sana.
Miraji bwana, kuna stori nyingi sana ambapo hapa kati zimetokea kutukutanisha, lakini kwa leo kwa sababu tumepata nafasi ambayo tunaweza tukaongea na familia yetu ya Finest, tunaanza na moja baada ya nyingine.
Ndio.
Mbeleni kwanza kuna mchezo kati ya Young African kesho anacheza na Kagera, lakini vile vile kesho kutwa ninyi mtakuwa na kibarua ugenini dhidi ya Nyuki.
Ndio.
Ile tangazo limetembea sana ile.
Ndio.
Nyuki wa Tabora wanawasubirini kule, mtang'atwa au mtaondoka na asali, maamuzi ni ya kwenu. Nataka tuanzie hapa kwa Kagera dhidi ya Young African hii ambayo imetoka kutolewa kuto kufuzu kwenda robo finali, lakini ikacheza mchezo mmoja wa FA Copco akala goli nyingi sana, akala goli 5.
Ndio.
Baada ya hapo anarudi kwenye ligi kuu tena, mchezo wao wa kipolo dhidi ya Kagera.
Ndio.
Kipi ambacho nakiona katika huu mchezo? Kagera mmecheza nao. Kagera wako nafasi ya pili kutoka mwisho. Yaani ukiachana Ken Gold anafuata Kagera hapa juu.
Ndio.
Lakini Young African anatetea ubingwa wake. Unaionaje hii mechi?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Kagera anataka kutoka chini, asogee kidogo juu. Yanga yupo kwenye mbio za kutetea ubingwa wake.
Ubingwa wake ndio.
Yaani lilikopo kabatini lisitoke. Ushanielewa Chagamba. Kwa hiyo ni mchezo ni mgumu sana. Lakini tiketi yangu naenda kumpa Yanga kwa sababu hapa kati toka aondoke kwenye mashindano ya kimataifa. Maana yake nazungumzia kutolewa klabu bingwa. Ushanielewa, karudi kwenye nguvu kubwa sana.
Ndio.
Ukiangalia bwana Kopko alivyoingia kwenye mfumo
Akatwangwa 5G.
na tuliona mzunguruko wa kikosi. Kwa hiyo atahitaji kile kitu akifanye vile vile kwenye ligi kuu.
Sawa sawa. Kwenye ligi kuu dhidi ya Kagera.
Nani kaja ni Kagera. Umeona, kwa hiyo tiketi yangu nampa Yanga. Tena naziona kabisa sio goli moja.
Sio goli moja.
Kuna goli mbili kwendea juu. Ila mchezo utakuwa mgumu sana.
Mbili kwenda juu.
Kagera atahitaji kubisha, lakini sehemu Upo Kagera sio sehemu salama. Umeona, ukiangalia Yanga ipo nyumbani, uwanja unaruhusu, Yanga na machungu, Yanga ipo kwenye mbio zake za kutetea kombe lake.
Unatembea na anatamani mashabiki zake pia kuwarudisha kwenye basi,
Kuwarudisha kwenye basi waendelee kuwa na morali kwenye CRDB Federation na kwenye ligi ya NBC.
Ndio.
Kwa hiyo Kagera lazima apambane kutuonesha kama yeye kweli kachoka kukaa chini.
Kwamba mimi bwana sitaki kushuka.
Sitaki kushuka. Lakini kifo kwa Kagera kwenye upande wangu mimi kipo pale pale, na tena sio goli moja.
Zitakuwa nyingi tu.
Yaani mkekangu mimi siweki goli moja.
Nyingi.
Naweka mbili kuendea juu.
Na tunatakiwa tuambie Kagera kwamba wanatakiwa wakimbie kuliko Yanga kama alivyozungumza kocha wa Kopwa.
Wakimbie kuliko Yanga kwa sababu watakuwa na hali ngumu sana kwenye kukaba kila aina eneo. Pembeni, kati, si unajua aketa uzembe nyingi.
Wakileta uzembe tu. So mbili tena.
Sio nyingi.
Tusishangae ikasimama hivi.
Yaani unaweza ukasema sio nyingi wakati ni nyingi, kwa sababu Yanga akimfunga Kagera goli 3 sio issue. Umeona, lakini ni nyingi.
Ni nyingi ila sio issue kwa kufunga goli 3.
Sio issue. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri sio nyingi kwa sababu sio issue Yanga kumpiga Kagera goli 3 alafu Yanga ipo nyumbani. Si unanielewa? Ila issue itakuwepo Yanga hakipata suluhu au akifungwa na Kagera. Ni kitu ambacho kwangu mimi mkekangu utakuwa umechanika.
Miraji utakuwa umechanika.
Kwenye mchezo wa mpira matokeo yao yapo, si ndio?
Sawa sawa, sawa sawa.
Yapo wala yapingiki. Lakini kuna kile kitu ambacho kinachoitwa Miraji, unaionaje? Muona hii karata yako. Muona karata yangu mimi nampa Yanga atapata goli 2 kuendea juu, sio moja.
Yaani ni ushindi goli 2 kwenda juu.
Na uheshimu mpira, lakini ushaniambia haya una beti nini?
Kuna kitu unakiona.
Ndio kitu ambacho mimi ninachokibeti iko Chagamba.
Miraji, tukitoka kwenye mchezo wa Young African dhidi ya Kagera ambao kwangu mimi naona kuna 4 kwenda mbele.
Baba,
Mimi naona 4 kwenda mbele. Akierate anaona 4.
siwezi kukubishia kwa sababu ni maoni yako. Kwa hiyo hata nikikuuliza utanipa sababu zako. Sababu zangu mimi naona kabisa Yanga ipo kwenye form kuliko Kagera. Umeona, tumeona hapa alivyocheza mchezo wa Azam Federation. Umeona, unaona kabisa ni CRDB Federation. Unaona kabisa Yanga mchezo alikuwa anautaka sana. Ndio maana Yanga hata alivyoshinda goli 5, Mudathiri Yaya alikuwa anamfuata refa, bwana dakika bado.
Usije ukatukatisha hapa.
Dakika bado. Unaona kabisa watu wapo kwenye morali sana.
Miraji, tukitoka huko kuna mechi yenu dhidi ya Tabora, nyie mtakuwa ugenini. Hii mechi imekuwa na mambo mengi, mara kuna wachezaji hawajapewa vibali. Halafu ukiangalia Miraji, kuna kitu kama watu wanakihisi kwamba kuna kamchongo mchongo fulani. Mara ya mwisho mnakutana na Kagera, kuna wachezaji walikuwa hawajalipiwa vibali, yani vibali vyao havijatamatika bado kukamilishwa kwamba wanaruhusiwa kucheza.
Ndio.
Mnakutana nao tena, ni kama ile skendo inataka kujirudia tena. Nani anastahili kulaumiwa hapa kama ikitokea kwamba kesho kutwa Tabora wanaingia uwanjani, kuna baadhi ya wachezaji ambao watakuwa hawaruhusiwi, nani anastahili kupewa lawama kwenye hilo?
Nani Tabora? Tabora, viongozi wa Tabora wanatakiwa kupewa lawama kubwa sana. Kwa sababu Chagamba, kwa kitu chochote ambacho kinachokuwa kina marudio, si ndio?
Ndio.
Maana yake wewe hujajifunza.
Haujajifunza.
Haujajifunza. Mara kwanza umeanza ligi, ulisajili kwa muda mrefu. Umeona umekaa muda mrefu kufuatilia vibali. Kwa sababu ligi inapoisha pale pale unaruhusiwa kusajili na pale pale unaruhusiwa kukamilisha usajili wako. Muda wote ulikuwepo wapi? Unaenda kucheza mchezo mgumu na mchezo mkubwa. Maana yake unapocheza na Yanga au Simba au Azam, huo ni mchezo mgumu afu ni mkubwa kwenye upande wako. Lazima huo mchezo uwe na promo tu. Ushanielewa? Kutokana wewe mwenyewe jinsi utavyoupokea.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa kwa nini umeshindwa kukamilisha vibali?
Sawa sawa.
Umeona? Wenzako wote wanakamilisha mapema.
Ili ni jukumu lako wewe kama wewe.
Hilo ni jukumu lako wewe na uongozi wako wewe. Kwa hiyo kama hawajakamilisha Chagamba, wewe na uongozi wako ndio mnatakiwa muonyeshe vidole.
Wakati huo kuna watu Miraji wanasema ya kwamba
Lakini kuna watu ambao wanapenda kuyakuza ya mambo pale hawajapata matokeo wao wanayoyataka. Labda timu fulani wanahitaji ipoteze, lakini haikupoteza. Tunaenda kujifichia wapi? Wamefanyiwa fitina, vijana wachezaji wao kadhaa kadhaa wamesimamishwa. Lakini Chagamba, kwa nini hujifunzi? Mara kwanza imetokea hivi na kwa nini mara pili inataka kutokea hivi?
Ili tukio kama la tatu kwa Tabora hii, Azam, mechi dhidi ya Azam, dhidi yenu na leo tena kama itatokea.
Sijui unanielewa? Umeona? Azam ikaja mechi na Simba. Hii sema sasa hivi ndo ameenda kulipiwa vibali. Umeona?
Na nasikia kwamba kuna watu wasiojulikana.
Kuna milioni 50 imetoka lakini kumbe vibali hawajalipa. Sasa una viongozi gani wa mpira?
Ndio.
Una viongozi gani wa mpira?
50 imetoka.
Wanashindwa kumuuguza mgonjwa. Umeona? Wanaenda kufariji. Umeona?
Mtu ashafariki.
Mtu kashafariki kwa wafiwa.
Unatakiwa kwanza uoneshe upendo kipindi pale kwenye kumuuguza mgonjwa.
Watu wanashindana ili jeneza la 6
Sijui unanielewa. Kabla hujaweka milioni 50 ulikuwa karibu na Tabora. Umeona?
Ukajua changamoto zao.
Ulishai kuweka milioni 5 hata kwa KMC. Ulishai kuweka milioni 10 kwa Mtibwa Sugar.
Sasa hapa tuna
Ulishai kuweka hata milioni 7 kwa Namungo. Maana yake zote ni pointi 3. Unaenda kuweka milioni 50 kwa Azam, kwa Simba, kwa Yanga, ni kuwachosha wachezaji tu na kuwagawa mashabiki.
Ni kuwachosha. Kuwagawa mashabiki na kuwachosha wachezaji.
Na kuwachosha wachezaji. Kwa sababu mashabiki wengine watakuja juu, huyu ni nani? Umeona eh? Mbona anataka kutuharibia utaratibu wetu sisi? Upoje? Unaagawa mashabiki wa mpira. Hiko kitu ndo kitu Mbeya City walikikimbia.
Walikikimbia Mbeya City.
Msimu wa 2013 kwenda 14, Mbeya City msimu hawezi kuusahau kwenye maisha yao.
Kwa nini?
Ulikuwa ni msimu bora kwenye maisha yao. Mashabiki wa Mbeya, timu ya Mbeya City, wachezaji wa Mbeya City, benchi la ufundi la Mbeya City na viongozi wa Mbeya City. Ulikuwa msimu bora sana. Na huu msimu ndio ulienda kuonesha Dismas Ten ana ukubwa kiasi gani kwenye kuongoza mona mpira wetu huu.
Dismas Ten huyo. Ndio.
Unajua mpira unaweza kuongoza hata kwenye ngazi za vilabu.
Ni kweli, ni kweli.
Ushanisoma. Dismas Ten ndio alienda kuonesha kama mimi taaluma yangu ni hii. Aliweza kuiunganisha Mbeya City kutoka kwa mashabiki kwenda uongozi na kutoka kwenye uongozi kwenda kidunia.
Kutoka kwa uongozi
Ndio timu ya kwanza kwenda kutumia kwenye ulimwengu mona wa digital.
wa digital.
Mbeya City, ila panashindwa kuongeleka kwa sababu ni wachanga.
Na ni ndogo, yani ni ngumu sana watu kufikiria.
Ushasoma. Mbeya City ndio timu ya kwanza ilienda kuleta hamasa kupitia mashabiki, mona, kwenda kwa wachezaji na benchi la ufundi. Walikuwa wanachanga Mbeya City. Jamani, hii mechi tunaocheza na Mtibwa Sugar tunaitaka kuna milioni 10.
Yani kwamba walikuwa wanaahidi hata mechi ndogo.
Ni mashabiki wanachanga. Hawakuwa na madoni kama hawa wa kuibuka tu.
Anasubiri mechi ya Simba ya Yanga.
Kama mpunga ushamwagilia maji umeuacha kama wiki unakuja tu. Hawakutaka iko kitu. Mbeya City walikuwa wanachangishana, waliweka utaratibu mpaka kuuza jezi zao. Mbeya City ndio timu pekee ilikopo ukicheza nayo nyumbani, wao wanavaa jezi kuliko timu pinzani. Si Simba si Yanga.
Ui.
Hey!
Yaani ukiangalia uwanjani
Msimu wa 2013 14 Mbeya City ukicheza kwao unajua kabisa Mbeya City.
niko ugenini hapa.
Yaani wanakutawala kwenye jezi mpaka kwenye kushangilia na mpaka kwenda viwanjani.
Kazi ya Dismas Ten.
Ya, ile ni kazi ya Dismas Ten. Lakini angalia hizi timu za sasa hivi hazigi. Mbona wanakuja tu madoni, wanaweka hela baadhi ya michezo fulani.
Ukienda Mbeya sasa hivi.
Ndio watu pale wanaposema ha madoni wanatumwa.
Yaani kwa nini usubirie mchezo huu?
Kwa nini usubiri mchezo huu? Tabora kuna madoni wangapi?
Wengi.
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 Tuchukulie kila doni katoa milioni 20. Tuchukulie tu madoni 10 kwa milioni 20 bei gani? Milioni 200. Tushamaliza kusajili. Hela imekaa juu. Kila milioni 10 tunahitaji pointi 3.
Katika kila mchezo ambao uko mbele yetu
Kwa kila aina mchezo upo mbele. Ndio kitu alichokifanya Mbeya City. Mbeya City hajawahi kuzidisha dau wanapokutana na Simba au na Yanga au na Azam.
na Azam.
Ushasoma milioni 10 wanaweka kwa wachezaji, tunahitaji pointi 3. Suluhu wanaitu kuna milioni 7. Kazi ya Dismas Ten.
Walimaliza nafasi ya ngapi Miraji?
Mbeya City walimaliza katika nafasi ya 3 hivi msimu wa 13 14.
Ya tatu. 13, 14 ambao Azam anakuwa bingwa.
Azam ndo alikuwa bingwa.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa, pale alikopo Yanga nafasi ya pili.
Kwa hiyo Miraji nyie.
Hebu acha mambo yako mdogo wangu na majungu wewe.
Nafasi ya kwanza Azam, nafasi ya pili Yanga, nafasi ya tatu Mbeya City, nafasi ya nne Simba.
Ilikuwa balaa ile Chagamba. Sijui unanielewa. Mbeya City kupo ukiingia Mbeya unajua kabisa kweli sisi hapa tupo kwenye jiji la Mbeya City.
Hapa niko ugenini. Tumekuja kwa watu.
Watu wametinga uzi wao na kweli timu ipo kwenye damu.
Ilikuwa kama wazambarau fulani hivi.
Umeona watu wanaichangia timu yao, watu wanaenda kuleta hamasa. Hawakuchagua mchezo. Tunahitaji pointi 3, pointi 3 za Simba ndio pointi 3 zile zile za Kagera, ndio pointi 3 zile za Namungo.
Na ukizipoteza ni vile vile.
Ukizipoteza vile vile. Lakini angalia madoni wa sasa hivi, ndio maana Chagamba sasa hivi kuna viashiria vingi sana vya kuonekana hawa sio Tabora.
Kuna watu watakuwa nyuma.
Kwa nini ujitokeze kwa Simba alafu timu unaiacha na Namungo wakati zote ni pointi 3?
Kwenye mchezo mmoja
Hiyo milioni 50 ukiigawa kwenye mechi 5
unapata pointi 15.
unapata pointi 15.
Tena kwenye hizi za level yake.
Kwenye pointi 15 kwa Tabora, blaza hatakuwa mbali sana.
Atakuwa mbali.
Ni mahesabu madogo sana kubakisha pointi 3.
Miraji. Miraji.
Ndio maana watu wanasema sio Tabora.
Kuna watu wanataka kuua timu
Angalia vibali. Umeona mtu anaweka milioni 50 kasahau kama huku kuna wachezaji hawajapata vibali vya kufanyia kazi.
kama wanadaiwa vibali.
Umeona ndio anatokea mtu mwingine anaenda kulipa vibaya.
Miraji, ungekuwepo kwenye hiyo timu ambao wanaidiwa milioni 50, wewe ndo mchezaji.
Hatari sana. Dakika ya kwanza kadi nyekundu.
Unachukua kadi nyekundu. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini uweke milioni 50 kwa daraja ambalo sio size yetu?
Unahakika kwamba hatushindi?
Hey! Kwa nini? Kwa nini nijiumize? Bora nikapumzike. Mimi niweke milioni hata 5 kwa daraja size yetu. Fountain Gate.
Wewe utakavyowacharaza.
Mashujaa.
Utakavyowacharaza.
Tuweke hapo.
Miraji, Ken Gold huko wamesajili kompania nzima.
Hatari sana Chagamba.
Na mwanao yumo.
Bernard Morrison. Unajua Chagamba, Ken Gold wana hali mbaya sana. Kitu walichokifanya ni kwenda kutafuta usalama wao. Umeona, kwa hiyo kwenda kujikwamua.
Kujikwamua kule waliko, wameibeba ligi yote.
Mara kwanza wameondoka na wale wale waliopanda nao daraja, wameshindwa, umeona, kufika malengo yao. Kwa hiyo wameona bora tuchanganye. Hawakuwafukuza wote, walibakisha. Ken Gold ndio timu pekee ina wachezaji 40.
Na inaweza kuishi nao wote.
Wote naweza kuishi nao.
Na ina academy.
Na haina academy hiyo.
Yaani hao wote timu kubwa.
Nganganga. Wachezaji 40 na wote wametambulishwa. Si unaelewa Chagamba? Hatari sana. Kwa hiyo bwana Chagamba wanataka kutoka chini kusogea juu. Kwa hiyo kitu walichokifanya wameongeza wazoefu wakina Kevin Yondani, wakina Zawadi Mauya, wakina Bernard Morrison, umeona, wakina Gift Macha, kuna mwamba mmoja hivi anatoka zake Geita huko. Hatari sana fullback ya pembeni. Kwa hiyo wameongeza wachezaji wengi sana ambao wanaweza kuleta usalama kwa Ken Gold. Ndio maana ukimsikiliza Zawadi Mauya anakwambia tunataka tuitoe Ken Gold, umeona?
Na ukimsikiliza hata Bernard Morrison pia anakuambia kitu hicho. Yaani wimbo ni mmoja.
Yani mwimbo ni mmoja, kuitoa chini kuileta juu, timu isishuke daraja.
Lakini Miraji, sijakuuliza, Simba Tabora, karata yako inaenda wapi?
Simba?
Na Tabora
Chagamba vipi babu wewe?
wamepigwa wakubwa pale.
Mchezo mgumu lakini mnyama tunalijua hilo Chagamba, na tunajua mpira unadunda na mpira una matokeo ya kikatili.
Na unamfahamu
Karata yangu ya kwanza kwa Mwindi mnyama.
Na
Ushindi wowote kwa sababu tupo ugenini, kiwanja kinaweza kisiwe rafiki, si unajua, lakini kama ingekuwa KMC ningekutabiria goli kama Yanga vile.
Miraji, unamfahamu Offen Chikola?
Ila ni ushindi wowote tunashinda. Offen Chikola. Hatari sana mwanangu huyo.
Mwanao kabisa.
Chikola. Kuna kipindi fulani alileta gala hapa.
Hapo akaja alipotelea wapi yule?
Ndio inavyokuaga. Wale moto wa kifuu, wale timu kubwa tu wanawaka.
Vuu afu vi.
Simuona ile mechi na Azam? Akufunga lakini baba.
Alikuwa kila akichukua mpira unasikia Offen, Offen, Chikola Offen.
Wale ndo mechi zao zile.
Miraji, hapa kuna vitu viwili ambavyo vinakuja mbele.
Ndio.
Cha kwanza kabisa, umesikia engineer kakabidhiwa ofisi ambayo hiyo ofisi tuliambiwa cheo chake kilipatikana msimu uliopita kama sikosei, ni msimamizi wa vilabu, rais wa vilabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kuna namna kile cheo kama kinachanganya changanya watu. Yaani kuna watu wengine wanasema kwamba rais gani wa vilabu, ofisi hana, majukumu yake hayafahamiki. Yaani ni kama kuna watu hawajui. Kwanza hii nafasi yenyewe Miraji, kwanza upatikanaji wake ilikuwaje kwaje?
Zilipigwa kula, Chagamba, zilipigwa kula. Aliteuliwa kwanza. Baada ya kuteuliwa akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kupiga kula, watu wakampigia kula akapita. Ila kulikuwa bado hajapewa yale majukumu. Umeona kama tulivyosikia Marekani Trump alishinda uchaguzi, lakini alikaa wastani miezi 3, umeona, mpaka 4 na hisi.
Ndio.
Juzi kati ndo kakabidhiwa majukumu yake. Kwa hiyo hata engineer zilipigwa kula, yule akuteuliwa tu kusema Chagamba tayari.
Kaa hapa.
Kauli ya mtu mmoja au wawili, hapana. Kula zilipigwa. Ila kutokana ili jambo ndo kwa mara ya kwanza linafanyika, ndo maana halikuwa na ukubwa sana kwenye upigaji kula. Lakini kula zilipigwa. Yule alichaguliwa kupitia kula. Sijui unanielewa, kuna watu walimwamini wakamwambia kaa hapa. Ushanielewa? Chagamba, unajua subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna watu wanapenda kufanya kitu kilichokuwa kizuri, alafu hawapendi kuweka matangazo. Hili jambo Karia kahusika kwa asilimia kubwa sana, bwa mdogo akae pale.
Kumweka engineer hapa.
Ila watu hawaoni engineer hana nguvu ya peke yake kuingia kwenye yale madaraka kafu. Hana, wala sikongopee mtu. Hana. Ila Karia ndio alileta ushawishi mkubwa sana kijana akae pale. Na hili jambo lilivyoanzishwa, Karia faida yake aliiona mapema, ya mwanzo mpaka ya mbele inayokuja. Ndio maana Karia alichokifanya yeye, akamchukua yule mtu ambaye anayemwamini na yupo tayari na anamuona kabisa, umeona huyu Umeona, kwa mvuto wake, kwa mwelekeo wake anaweza kupambania na akafikisha umeona soka letu mbali sana.
Anamwamini na anajua kama hapa anapaweza. anaweza kupambania,
Tukapata faida kitaifa na tukapata faida vile vile kitaifa, lakini kwenye ngazi ya vilabu.
ndani ya na kimataifa.
Umeona, akamchagua kijana kaa pale. Umeona, akamfanyia kampeni. Umeona, anazozijua yeye ambazo zilokuwa salama. Umeona, akamshauri vitu vingi kaa pale. Lakini Karia mwenyewe alikuwa nani? Injinia mwenyewe alikuwa hana uthubutu na hata iko kitu kukiwaza. Yaani mpaka fomu yeye ndo kaambiwa kachukue. Kachukue kutokana Chagamba hawezi kuuliza kwa nini naenda kuchukua. Kwa jinsi maisha anaishi Karia na injinia. Respect ambayo ni vitu vitatu tu kwenye mafanikio Chagamba unahitajika.
Unahitaji vitu vitatu kwenye mafanikio. Mafanikio yako ndio.
Kitu cha kwanza unahitajika yule mtu ambaye unamwachia moja unaikuta moja.
Sawa sawa.
Mtu wa pili, yani mtu wa kwanza yule mtu ambaye unamwachia moja uikute moja. Mtu wa pili yule mtu ambaye unamwambia Chagamba upo wapi, nipo nyumbani, na kupitia twende Tanga, hasikuulize kwenda kufanya nini.
Tunaenda fanya nini huko? Asiwe na maswali hayo.
Mtu wa tatu kuleta imani, kwani kuleta amani kwenye himaya yako.
Amani.
Maanake nazungumzia familia yako pamoja na mke wako. Kwenye maisha unahitaji ni watu hao watatu.
Watatu tu.
Utafanikiwa. Unamwachia moja unaikuta moja. Twende Tanga, hasiulize tunaenda kufanya nini.
Unamwambia tuondoke Tanga, tunaenda kufanya nini?
Amani kwenye himaya yako, mke wako na familia yako, daima na milele hauwezi ukafeli. Ndio kitu alichokifanya Karia kwa injinia, kwa sababu ni kijana wake ambaye akimpigia simu, upo wapi? Nipo Salamanda, njoo TFF twende Morocco.
Tuondoke tuende sehemu fulani.
Haulizi kwenda kufanya nini. Injinia anachukua begi lake, anafika TFF, anaingia kwenye mkebe Terminal 3, anaamsha.
Wale
Anajua kabisa ni sehemu salama tunapokwenda. Anamwamini Karia. Ndio maana Karia akamchukua kijana akamweka pale kwa lengo la kukuza mpira wetu, na lazima tuwe na faida kitaifa, mona, na mpaka kwenye ngazi ya vilabu vile vile kitaifa.
Kwa lengo la kukuza mpira.
Kwa mara ya kwanza ikicheo kinakuja mwakilishi tunamtoa sisi. Kwa nini tusiwe na faida? Hata mawazo yataanza kwetu sisi.
Kwa sababu hata nimejaribu kuangalia, nimekuuliza hivyo, ningekuja kuuliza Miraji kuna faida gani kwetu sisi, lakini tayari kuna zingine zimeanza kuonekana kwamba kuna
Sijui unanielewa? Zimeanza kuonekana. Mfano mdogo Chagamba, juzi kuna mashindano yalifanyika hapa ngazi za vilabu, umeona, kupitia mashule. Umeona mashindano ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 kitaifa. Kuna timu zilitoka Komoro, kuna timu zilitoka Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda.
Nje ya nchi zikopo nyingi tu.
Mashindano yalifanyika Chamazi, Tanzania. Sasa kama kuna mwanao Chagamba alikuwa anahitaji kucheza mpira, lakini muda unambana wa masomo, Chagamba tayari anaweza kucheza mpira. Maanake ile shule kama inahusika na mpira anacheza. Mi mwanangu yule mkubwa Nasma, haki ya Mungu Chagamba, na pia kwenye maiki yako, alishanifuata zaidi ya miaka miwili kwa muda tofauti tofauti, baba mimi nataka nicheze mpira, na kweli mpira anajua. Lakini Chagamba ukiangalia masomo yanambana, anatoka shule, akishatoka shule anajiandaa anaenda madrasa. Muda gani anacheza mpira? Tuulizane mimi na wewe kutoka Chamazi hapa katikati hapa, kuna sehemu gani kuna kituo ambacho kinafundisha mpira kwenye ngazi za wanawake?
Akipo. Akipo.
Hakuna. Kwa hiyo Karia kapeleka mashuleni tena kaeka mashindano makubwa.
Kwamba jamani wenye hivyo vipaji huko huko.
Kwa hiyo kwenye vipaji, kwa hiyo mwanangu kama sasa hivi atanifuata tena, naangalia shule gani ambayo inaweza kampa kitu mwanangu. Namchukua, manake akishatoka shule, kashacheza mpira, kashasoma. Akija nyumbani anajiandaa anaenda madrasa. Akishakuwa mkubwa mwenyewe anachagua mimi wapi niende.
Nihamie kwenye upande wa
Engineer, muona Koffi Olomide. Koffi Olomide ni engineer ujue wa umeme.
injinia umeme.
Wa umeme. Lakini taaluma yake kaiweka mdomoni, analisakata rumba.
Alisakata rumba.
Tadeo Lwanga engineer wa software, lakini software zake kachukua kaziweka mguuni.
Ndio. Akasema mimi nazipigia huku.
Nazipigia huku. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata kama Nasma akiwa mkubwa anachagua mwenyewe.
Lakini fursa imeanzia kwa hawa tunawazungumzia.
Fursa imeanza kwa hawa tunawazungumzia. Karia vitu vingine hahitaji yeye kujitangaza, ila vinajitangaza. Kwa hiyo kitu alichokifanya Karia ni vizuri, kwa sababu hata yeye mwenyewe akitaka kujipigia kampeni ana watu wake ambao wanamwamini, mona, na yeye anawaamini, wanaanza kumfanyia kampeni. Ndio maisha sasa hivi alivyo Chagamba.
Manake mawazo yetu kisoka.
Karia akapata fursa, anaona kabisa hii fursa inahitajika watu wengine waingie, ndio anawaingiza kama kina engineer. Kesho na kesho kutwa usije kushangaa milioni Miraji mara moja akamuona kafu. Umeona? Ni mgongo wa Karia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hili anatakiwa apongezwe, apongezwe Karia na apongezwe injinia, kwa sababu injinia alikuwa yupo tayari na Karia aliona kama huyu kijana yupo tayari.
Baada
Kwani kuna viongozi wangapi hapa Tanzania wana uzoefu mkubwa kumzidi injinia?
wapo wengi tena kwenye mpira.
Wapo wengi, lakini Karia kamchukua yule mtu ambaye anaweza akafanya vitu vitatu, akamwachia moja, twende Tanga na kuleta amani.
Miraji, kuna kitu ambacho tumeanza kukiona hapo hapo baada ya yule mtu kupewa kile kiti pale.
Ndio.
Moja kati ya wazo ambalo limepelekwa ni kwamba mchezaji atakapokuwa anasajiliwa hata dirisha dogo, hata kama aliwahi kucheza mashindano fulani ya kimataifa, aruhusiwe kuingia na kucheza.
Ndio. Ndio.
Yani maana yake ni kwamba kama mchezaji alicheza Bravo shirikisho, baada ya dirisha dogo kufunguliwa, Simba wakamchukua kutoka Bravo wakamleta Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba msimu huo huo bila kusubiri dirisha kubwa anaruhusiwa atwange tu.
Ndio. Ndio.
Nafikiri hiyo ndio moja kati ya faida ambazo tunaanza kuziona sasa kama itafanikiwa.
Chagamba, hiyo ni faida kubwa sana. Hiyo ni faida kubwa sana. Na Chagamba, ukisikia maendeleo ya mpira ndo hayo. Ushasoma wachezaji wengi wanashindwa sometime kwenda kwenye vilabu vingine kwenye dirisha dogo kwa sababu wanajua kabisa mimi nikienda kule kwenye dirisha dogo siwezi kucheza huko, nishacheza. Umeona, nitasubiri.
Utasubiri.
Mimi sina plani sana ya ligi. Mimi na plani ya yale mashindano. Kila mchezaji na plani yake. Kwa hiyo sasa hivi kutoka hapa kwenda hapa unatwanga Chagamba. Yaani hii italeta hamasa kubwa sana kwenye dirisha dogo kwenye upande wa usajili. Dirisha dogo kwenye upande wa usajili unalala sana. Kwa sababu gani? Timu nyingi sana sasa hivi zipo kimalengo sana ya CAF.
Hapatikani aliye bora, anaficha mchezaji wake.
Umeona, kuliko sana malengo ya ndani. Ndani mtu anatafuta nafasi sio kwenda CAF. Lakini kule CAF ndio timu nyingi sana zinaweka misuli. Umeona? Ndio maana sasa hivi unakuta Simba na Yanga tunatambiana sana. Zamani unakuta story ilikuwa ibalance. Umeona, mzako ana mbili wewe una moja na balance vipi? Lakini sasa hivi wewe una mbili, mzako ana mbili. Mzako yupo kimataifa, yupo ligi. Na yupo kimataifa, yupo ligi. Kwa hiyo stories zina balance. Unaona? Kwa hiyo hata kwa wachezaji nao wanataka kitu wa balance. Natoka FC Vita dirisha dogo, nimeitoa group stage, nimepeleka robo finali.
Robo finali, ila robo finali
Nimekuja Simba, nimetoka robo finali, nimecheza finali. Kama Ulaya tu ndio vitu ambavyo sisi tunavyovihitaji kwa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni faida moja hapo kwangu mimi, nimeipenda sana. Mchezaji anapofanya usajili wowote anaruhusiwa kucheza mashindano yoyote.
anaruhusiwa kutwanga tu.
Ni kitu kikubwa sana Chagamba hiko, na kinaleta faraja. Unavunja kibubu dirisha kubwa, unavunja kibubu dirisha dogo. Ni malengo yako tu wewe na benchi lako la ufundi.
Miraji, kuna tetesi hapa zinasema kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Clementino kuna namna wameruhusiwa kwa mikono miwili kwamba dirisha kubwa likifunguliwa tunawashukuru.
Ndio. Chagamba, hiyo inaitwa changamsha kichwa cha habari tu. Hivyo vitu ziwekee sana manani kwa sababu kichwa cha habari.
Inaitwa changamsha
Kwa sababu gani Chagamba? Dirisha la usajili bado lipo mbali sana. Ushanielewa? Kwa hiyo ni mapema sana kuongea hizo mada. Kuna kipindi unajua tunakosa mada.
Vya kuumbiwa ndani vichwa vya habari hivi.
Tunafanyaje sasa tulete hiki kitu? Maona ndio kwanza mzunguko wa pili unaanza, unaenda kuzungumza usajili. Kafu mashindano ndio kwanza bado mabichi, unaanza kuzungumzia hivyo vitu. Chagamba, tuna Afconi. Wachezaji wengi watasajiliwa kupitia vilabu kupitia Afconi. Usijue unanielewa. Kwa hiyo Chagamba, hiyo ni bado sana. Hiyo inaitwa changamsha kichwa cha habari tu. Kwa hiyo ikitokea sawa, maisha ya soka.
Ikitokea
Maisha ya soka, lakini sasa hivi vingi sana utaviona.
ya soka.
Kutokana na muda bado, ndio maana mimi sitaki sana kuviwekea akilini. Muda bado.
Wachezaji bado wana muda mrefu wa kucheza.
Wana muda mrefu sana hapa kati wa kucheza. Umeona ligi bado mbichi, mashindano ya CAF bado mabichi. Ukiona hapa tunaenda Afconi, tunaenda Chani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tutavizungumzia, ila sio muda wake huu.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo ilikuwa inakuletea vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Lakini pia ukumbuke tulikuwa tukiwezeshwa na wababe wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini vile vile utapata bima kwa ajili ya makazi MJN, hapo utapata bima kwa ajili ya kilimo pamoja na biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi pia utaipata MJN, ambao hawa wanapatikana makao yao makuu hapa jijini Dar es Salaam pale Victoria Place, barabara Bagamoyo floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza kuscan na ukata bima yako. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumza stori zetu kali kisoka, lakini usisahau ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji. Lakini kwa maulizo ama mawasiliano, namba yao ni hii hapo, unaweza ukaichukua na ukawapigia ukawauliza, jamani, bima kwa ajili ya makazi naipata pataje? Watakujibu instantly, wenyewe wanakuambia muda huo huo ama papo kwa papo. Lakini vile vile tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa kupamba, muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini vile vile wanapamba maharusi wa kiume ambao hawa Makao yao makuu kwa hapa jijini Dar es Salaam wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile Dodoma utawapata kupitia Masjid Gaddafi pamoja na Rusha Roho. Nilikuwa na Miraji mara moja. Shukrani sana kwa kutufuatilia.